Na ite ambayo haijatekelezwa. Hapo ndio kuna changamoto hapo. Kwa hiyo kwanza mbona tuongee juu ya mambo ya uuaji ya watu ovyo ovyo, kupiga raia risasi ovyo ovyo. Na mwingine anasema ati kama mtu anakuja karibu police station, piga risasi. Nikamwambia wewe mpumbavu huyu. Huwezi kupiga binadamu risasi kama mnyama. Sheria inasema kama jamaa anafanya makosa, shika yeye, peleka yeye mahakamani, ashtakiwe. Mahakama ndio itoe hukumu, sivyo? Tena usiseme ya kwamba piga mguu tu, akienda kwa hospitali aende kwa nini? Hiyo vile vile out of order. Sasa huwezi kusema ati mtu apige mguu risasi. Maanake sasa ile umeumiza mguu yake, si amekuwa kilema maisha. Inatakikana police wasitumie risasi. Police should not use live bullets against innocent citizens. Police should not even with the criminals unless they are attacking you. The duty of police is to apprehend, arrest the criminals, and take them before a court of law. That's the work of police. Kwa hiyo haya yote ni mambo ambayo sasa tunaweza kufanya nini? Review yale ambayo imetekelezwa na yale ambayo haijatekelezwa. Tulikubaliana kuwa na compensation kwa wale ambaye walipoteza wenzao, sio tu hii ya Gen Z, hata yetu ile ya 2023 tulipoteza watu karibu 70 2023. Tulisema kuwe na nini? Ridhaa, compensation kwa family wale, na wale ambao walipata majeraha, wengine walipigwa risasi wakaenda kwa hospitali, gharama imekuwa kubwa zaidi, wengine wamekuwa vilema, ilibidi wapewe ridhaa. Sisi tunasema namna hiyo. Kwa hivyo haya yote tunataka kufanya nini? Review. Ni gani na gani ambayo imetekelezwa, ipi na ipi ambayo itatekelezwa. Haya yote. Kwa hivyo yale ambayo tulikubaliana mpaka itekelezwe. Sasa ODM inamaanisha nini? ODM. Orange, Orange. Hiyo mambo ya democratic ni kitu muhimu sana. Democracy ni nini? Wanasema a government of the people, by the people, for the people. Sio? Sivyo? Lakini kwa upande mwingine iko uhuru ya kunena, the right to be heard. Mzungu mwingine alisema, I may not agree with what you have to say, but I will defend unto death your right to say it. Uhuru ya kunena, everybody got a right to speak their mind. That is democracy. This is what ODM stands for. There will be differences of opinion. Ukienda Ulaya kuna vyama vya siasa kama Labour Party. There are those who are called Old Labour, there are those who are called New Labour. There are those who are called Ginger Group, and so on and so forth. Group zile ziko ndani ya chama. Watu wako ndani ya chama si lazima wawe na maoni moja juu ya mambo, lakini mpaka to protect the right of people to speak. Kama Sifuna ameongea, ako na haki ya kuongea, ako na haki ya kuongea. Kama wewe unatofautiana na yeye kimaoni, sema yako, sema yako. Si ndio demokrasia? Mimi sijasema ati mimi usiongee kwa chama namna hii. Sema hata kama unaona baba anafanya makosa, sema. Mimi wewe sasa naona wewe umezeeka, rudi nyumbani. Unasema baba rudi Bondo. Unasema kama unasema nataka rudi Bondo, wananchi watasema. Wanachama wa ODM akisema baba amechoka, basi. Lakini mpaka tudumishe demokrasia ndani ya chama chetu. Sasa sisi kama chama tuna maviungo vya chama ambayo wanaongea.
Kama mambo hii, kama Sifuna anaongea, mimi siwezi kujibu yeye kwa gazeti. Na ngoja tuende nayo kwa mkutano ya ND, yani, tuko na inaitwa kwanza Central Committee, pili tuko na ingine inaitwa National Executive Committee. Tuko na viungo vya chama pale, tukienda tunakaa, kila mmoja anasema yake na mmoja anasema yake, anasema yake. Tukimaliza namna hii, Bwana Sifuna ongea na waandishi wa habari. Sifuna anaongea kwa waandishi wa habari. Yeye ndio ni mouthpiece ya chama. Kwa hivyo hakuna shida. Yale maneno yote ambayo Sifuna amesema, wengine wameongea, na hiyo yote sisi tutaongea keti chini kama chama na mtasikia nini matamshi yetu. Hiyo uamuzi wa chama kamili. ODM is a democratic party and therefore ODM must tolerate divergent views within our party. But when we have talked and there's a consensus, then that must be the party stand. Kwa hivyo mimi nasema tuko na hao wenzetu, tumekuwa nao na mkataba, tuta review tuone yale ambayo yametimizwa, yale ambayo hayajatimizwa, alafu tuseme mwelekeo ya sisi kama ya chama ni hii, msimamo wetu ya chama ni hii. Muhimu zaidi, mimi nataka nyinyi hapa Kakamega mdumishe demokrasia. Naona sasa tunaenda kwa National Delegates Convention. Kwanza mtafanya uchaguzi wa hapa Kakamega County. Sawa sawa. Lakini vile vile naona mnasema ndio nani Gavana Barasa hako pale atiende. Lakini mpaka mwelewe ODM ni chama cha kidemokrasia. Hata pale mimi niko kama party leader, mimi napingwa. Sawa sawa. Kwa hivyo hata hapa atapingwa. Sitapingwa. Nyinyi ambao mnamunga mkono, si mtamunga yeye mkono. Lakini wengine vile vile wanaweza kumpinga yeye. Nilikuwa nimemwambia Mama Elsie, sawa sawa, hii ni demokrasia, lakini sahihi bwana Barasa ndio ako na bendera ya chama. Hello? Hello? Lakini wakati ikifika, ingia tu kwa kiwanja, ingia kwa kiwanja. Na sisi tutasimama namna hii, tuone vile wewe unang'ang'ana na bwana Barasa. Sawa sawa? Ukimshinda sawa. Lakini ukushinda si wewe vile vile usalimu yeye, si namna hiyo? Si hiyo ndio demokrasia ama vipi? Kwa hiyo mimi nimwambia haya kwamba sisi hatupendelei pande hii au pande hii. Wacha bwana Barasa afanye kazi yake, amalize. Akishamaliza, wananchi wataona kama amefanya vizuri, watamrudisha yeye. Kama wanasema hajafanya vizuri, basi wewe utapata nafasi. Sio ndio?